Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi ndugu mtazamaji, nguo za hija kwa mwanaume ni nguo mbili tu, na ni nguo ambayo haijashonwa kwa ima kwa cherehani au kwa mkono kwa kuunganishwa. Ni nguo ambayo iko moja kwa moja, haijaunganishwa mahali popote wala kushonwa. Kwa hiyo ananua mwanaume ananunua nguo aina mbili kama hii, na hata hii tayari yatoka huko hija, ndio tushaye kuhiji nayo hii no. Kwa hiyo ananunua nguo aina hii na zinakuwa pisi mbili. Ya kwanza inakuwa kubwa kiasi hicho, leo mnaiona, na ya pili ni kama hivyo hivyo, yani kwa mfano kama mita moja karibu na nusu au mita mbili, lakini mita moja na nusu mtu anavaa. Sasa hiyo akishapata hii na atapata na nyingine aina ya hii hii nyingine, ambayo hiyo nyingine ataifunga chini kama vile unavyoona kwamba nimefunga mimi hapa. Hii ya kwanza anaifunga akiwa ameikazanisha sana, kwa sababu lazima aikazanishe na aifunge vizuri hapa, na huu mkanda pia vile vile unapendekezwa mkanda huo na wa buttons ya kufunga hivi, sio kwamba mkanda ulioshona shona kama huu wangu. Huu wangu ni mfano tu. Kwa hiyo akishafunga hiyo ihram yake kwa chini, anahakikisha kwamba anafunga kiasi ambacho akifanya hivyo anapata nafasi, yani kwamba aifunge kwamba asije akaibana sana, apate nafasi hivyo, na atakuwa anaelekeza vizuri hivyo na akazanishe sana. Kisha baadaye mkanda wake unapitia na chini hapa kiasi ambacho kuna sehemu ambayo imeinuka hapa, hata ikivutwa mfano ikashikwa na mtu kwa bahati mbaya ikavutwa, inakuwa haiwezi kushuka chini, na hakikisha kwamba imekazana sana kiasi ambacho, kwa sababu akifunga atafunga mpaka amalize hiyo hija yake wakati akiwa amehirimia. Kwa hiyo na nguo ya juu hii ni nguo tu hiyo kama kipande cha pili, ambacho kipande hiki cha pili atakuwa ni mwenye kujifunika kwa juu. Atakuwa anajifunika kiasi hicho kwamba mwanaume na asiwe na nguo yoyote ndani, ni mwili wake, mwili wake kama kawaida, na ana nguo ya chini hii ambayo ndani pia hamna nguo yoyote, hata nguo ya ndani, na huku juu hana nguo yoyote. Hii ni maonyesho tu ambayo nimevaa hii fulana, lakini naonesha tu kwamba atakuwa namna gani. Kwa hiyo hii anajifunika hivi kwamba ndo nguo yake, akilala analala na nguo hii hii, na akiamka na nguo hii hii, na anakuwa ni mtu kama hivyo. Sasa kama ana nani vyake vya kujiwekea, kwa mfano vikadi vyake vya kwamba yeye labda ataweza kupotea, mfano akipotea au imetokea tatizo lolote, atakuwa na vivaa juu hivyo vionekane, hata vikiwa ndani, ili mradi kwamba yeye amevivaa tu, kwamba likimtokea la kumtokea basi hawataweza kutambulikana kwa kuangaliwa kadi yake hiyo. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanavaa hivi, ambao wamevaa mimi kwa mfano hivi, na hii pia vile vile ndio imependekezwa kama ndo vizuri vyenyewe ambavyo walikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa. Na wengine wanavaa tu kwa mfano ikiwa hivyo, mkono mwingine ambao anina anauacha ukiwa wazi hivyo, anakuwa kiasi hicho, na kwa bega lake limoja liko wazi. Nadhani hii ndio namna ya kuvaa hii ihram kwa upande wa mwanamume, na upande wa mwanamke ni tofauti, kwa sababu ana nguo ambazo kuna umechungwa stara zaidi kiasi ambacho kuna baadhi ya nguo ambayo ameruhusiwa, si kama mwanaume ambaye ana vipande viwili tu. Mwanamke anaweza akawa na vipande zaidi ya viwili, kwa maana kwamba achunge sehemu zake zile ambazo zimeambiwa ajistiri, aweze kujifunika. Nadhani mpaka hapa takuwa kama nimeenda kinyume au nimekosea, basi itakuwa radhi, kwa sababu hii mambo ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si mimi na wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik.